Now, it takes a village to raise a child. For Kathukini village in Masinga, Machakos County, this isn't just a saying but a reality. Fetching water from the river may seem like a normal responsibility for the children, but KTN's Dorcas Wangera now tells us why the parents and elders are getting concerned.
Deep within the waters that rim River Thika in Kathukini village are hidden secrets. What can't be seen in broad daylight will come to play at night. Many children know they have a duty, one that has been passed on over the years.
Na watoto wetu ukikuja hapa, kiboko itachukua watoto na ile ingine inaitwa nguo na king'ang'i. Sasa tutataka maji tupelekewe nyumbani, tusikie raha kwa watoto wetu.
Ni kilomita 10 kwa sababu wengine wanatoka kwa milima. Kwa hivyo hao watoto wanachoka sana, wale hawana ng'ombe ya kukokota ile gari yake.
As is, this duty is essential for the children, especially those who live nearby. But this river has been a silent witness to many narratives that are hardly ever told.
Where they used to spend the whole of the night looking for water. Incidentally, you realize that most of the pupils were coming or they were getting the water towards in the morning, as around 5, 6. So once they come to school, you realize that when they are class, they were dozing off.
Watoto walikuwa naenda huko, na kulikuwa na sehemu zingine kijijini, kulikuwa na hizi sisima ndogo ndogo ambayo watoto walikuwa naenda kulala huko ndani. Sasa huko kulikuwa watoto wasichana kwa vijana. Sasa wakati walikuwa wanaenda kulala huko, ndipo saa ingine walienda wanakuwa pamoja, alafu mwishowe wanapata mimba.
Kwa sababu hatuna uwezo, hao watoto wanaenda wakiwa wengi, kwa sababu hata mmoja akiingia wengine wanaweza piga nduru, lakini unaona hiyo sio kawaida yetu, kwa sababu wanaweza kuingia na hao watoto hawawezi kumtoa.
Watu walikuwa wanaogopa mambo mengi, hata mambo hii ya kubakana hii haikuwa nyingi. Mtu alikuwa anakuwa mama mkubwa na hata juana na kijana. Kijana anakuwa mtu mzima na hajui msichana. Hiyo ndio wakati wangu.
Unaccompanied children are vulnerable to many perils. The company of their peers sometimes isn't enough. It pales in comparison to older, intimidating adults. Cases of child abuse here were once a mainstay, but have sharply gone down, largely because of the Kathukini Child Protection Committee, a local initiative supported by Plan International. The committee handles cases of child abuse from ill treatment, neglect, and exploitation.
Lazima wapitie kwangu. Ikiwa kesi imewashinda wanapitia kwangu kama chairman wao, alafu tunatatua hiyo kesi nikiwa nao na tunatafuta njia ya kuipeleka mbele.